Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Watumiaji wa kituo cha daladala cha Kawe jijini Dar es Salaam wamelalamikia ubovu wa miundombinu ya kituo hicho na kuiomba serikali kusaidia kutatua kero zinazowakumba abiria pamoja na watumiaji wengine wa kituo hicho. Wakizungumza na Kurasa, watumiaji hao wamesema tangu wahamishiwe katika kituo hicho wamekuwa wakikumbana na ubovu wa miundombinu ambayo wakati wa mvua husababisha adha kubwa zikiwemo maji kutuama.
Kwa hiyo tunaomba zama hii kama kuna kero hii iweze kutengenezwa, stendi iwe katika ubora, iwe katika mandhari mazuri, kijengwe kwa kisasa, vijengwe choo vya kisasa, sababu tunapata shida hata hapa tukipata haja tutaka kujisaidia tunahangaika, tutafute mapoli huko tukajisaidie. Kwa hiyo mazingira, tunaomba serikali ituangalie sisi watu wa daladala ambao tunaifanya kazi katika zama stendi hii.
Serikali angalia stendi sehemu eneo ni kubwa. Kama eneo ni kubwa wateue eneo la stendi. Watengeze stendi ya daladala kwa sababu washapanga magari yapaki hapa, waeleshe stendi. Haya mashimo unavyoona, siona? Siku za mvua hapa kaliki hapa. Ni tope hapa kwenye gari unatafuta, abiria yenyewe anapata shida.
Mlangoni pale anachukua 1000 moja zetu kila siku. Ni miaka 3 sasa hivi hatuoni chochote kinatengenezwa hapa. Pili, hapa hakuna choo. Unakuja vichakani kule. Ambao wameandika pale shilingi 50,000 fine, lakini choo hakuna. Ukija asubuhi saa 12 baa imefungwa hiyo. Wewe tumbo limeharibika, unafanyaje?
Kuhusu usafi, gari ya taka haiji siku inayotakiwa. Sisi mamalishe kama mamalishe natakiwa baada ya siku 2 tuende tufanyeje, gari ije tutupe takataka. Lakini hata kakaa wiki 2 au wiki 3 hatujaiona gari. Na sisi biashara ya chakula inatakiwa usafi, kutokana nyanya kama leo majani ya nyanya ukimenya kesho ashaoza. Sasa nakaa wiki 3 tunayapeleka wapi?